Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Ukiwa ni mchezo wa do or die ambapo kila timu inahitaji ushindi. Wakati wa Tanzania wakidhani kuwa Township Rollers wanachukulia poa Dar es Salaam Young Africans kuwa wataifunga kirahisi, wenyewe basi hawapati usingizi huko wakiwa wanaifikiria Dar es Salaam Young Africans na kutafuta wazo la kuweza kuhakikisha kuwa wanawadhibiti Dar es Salaam Young Africans na kuangamizia mbali ama kuwatoa katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika hapo Jumamosi ya tarehe 24 mwezi wa 8 2019 huko jijini Gaborone, Botswana. Mchezo huo ukiwa ni marudiano ukitanguliwa na ule wa awali uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na timu hizo kutoshana nguvu kwa kutoka sare ya goli 1-1. Township Rollers wanajua kuwa ushindi pekee ndio unaoweza kuwavusha hatua inayofuata ya michuano hiyo. Township Rollers wamekuwa wakihaha kuona ni vipi wanaifunga Dar es Salaam Young Africans au kupata suluhu itakayowavusha wakibebwa na bao la ugenini. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wao wameonekana kuwa na matumaini makubwa ya kushinda mchezo huo pamoja na kucheza ugenini, kitendo kinachozidi kuwachanganya zaidi wapinzani wao hao na kuamua kujisalimisha kwa mashabiki wao wakiwataka kujitokeza kwa wingi uwanjani na kuwashangilia ili kuweza kuwavuruga vijana wa Mwinyi Zahera. Ukiachana na timu kwa ujumla, Township Rollers wameonekana kutishwa sana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Dar es Salaam Young Africans, ambapo wameweza kuwataja kama striker Patrick Sibomana pamoja na beki Lamine Moro kuwa ni watu hatari kwa upande wao. Patrick Sibomana, raia wa Rwanda, katika mchezo uliopita jijini Dar es Salaam ndiye aliyefunga bao la Yanga kwa mkwaju wa penalti, lakini akiwa amewasumbua mno mabeki wa Township Rollers, huku akionekana kuwa hatari katika kupiga mipira ya adhabu zikiwemo kona. Kwa upande wake Mganda Lamine Moro aliongoza vyema kabisa safu ya ulinzi ya Dar es Salaam Young Africans kuhimili mashambulizi ya Township Rollers, ambapo Wabotswana hao wakimuona kama mmoja wa vizingiti watakaowazuia kupata ushindi mapema Jumamosi. Kwa kufahamu hilo, winga hatari kabisa wa Township Rollers Mosholesi Sikele amewaomba wapenzi wote wa soka nchini humo kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa taifa wa Botswana kwa wingi zaidi ili kuweza kuwapa nguvu waweze kuibuka na ushindi katika mchezo huo. Tulipocheza na Yanga kwenye uwanja wao wa nyumbani, mashabiki wa timu hiyo walijitokeza kwa wingi kuishangilia timu yao ambayo kwa kiasi fulani iliwapa nguvu wachezaji wao. Hivyo hata sisi tunawaomba wajitokeze kwa wingi uwanjani ili kutupa sapoti wachezaji tuweze kuibuka na ushindi, alisema Sikele. Aliongeza kuwa ukilinganisha Yanga ya kipindi cha nyuma na ya hivi sasa, utaona kuwa ya sasa hivi ni nzuri, kwani wanacheza soka safi, wanafungua vyumba na kupiga cross langoni. Lakini hata hivyo tuliwabana katika mchezo wa kwanza kwa kumiliki zaidi mpira, na kwa sasa kwa sababu tunacheza mechi ya marudiano, tutatumia vyema uwanja wetu wa nyumbani. Kwa upande wake kocha mkuu wa Township Rollers Thomas Trushe, raia wa Jamhuri ya Cheki, alisisitiza kuwa tumejipanga na tunajua tutafanikiwa ikiwa mashabiki wa Rollers wataujaza uwanja. Hivyo kujitokeza kwao katika mchezo huu ambao tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani ni muhimu ili kuwavuruga Yanga. Ukiachilia mambo hayo yote, uongozi wa Township Rollers wamesema kuwa siku hiyo wameandaa burudani babu kubwa ya muziki, lakini pia kutakuwepo na viburudisho na pombe za kumwaga zitakazowawezesha mashabiki hao kupandwa na mzuka na kushangilia mno timu yao na kuweza kuwavuruga kabisa Dar es Salaam Young Africans na kuweza kuwatandika magoli. Katika mchezo huo Jumamosi hii, mbali ya soka la kiwango cha juu na la kuvutia, pia kutakuwa na burudani ya muziki na pombe za kumwaga uwanjani, ilisomeka taarifa ya klabu hiyo kupitia mtandao wao. Taarifa hiyo pia ilitaja viingilio vya mechi hiyo kuwa itakuwa ni pula 50, 30, 20 pamoja na pula 10 ambazo ni takriban shilingi 10,000, shilingi 6,000, shilingi 4,000 na shilingi 2,000 za Kitanzania. Lakini wakati Township Rollers wakisuka mipango hiyo ya kuweka pombe na viburudisho mbalimbali uwanjani ili kuweza kuwachangamsha mashabiki wao na kuweza kuruga Dar es Salaam Young Africans, tayari uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umeshajipanga vya kutosha kuhakikisha kuwa ushindi kesho kutwa unapatikana uwanjani kihalali na si vinginevyo. Makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Frederick Mwakalebela alisema wapenzi wa Yanga na Watanzania kwa ujumla wasiwe na wasiwasi. Tumejipanga kila idara kuhakikisha hakuna hujuma zozote dhidi yetu. Nilifika mapema huku na kuweka mipango sawa, kilichobaki ni vijana wetu kupambana kwa uwezo wao wote tuweze kupata ushindi. Mwakalebela anayesifika kwa uzoefu wake katika soka unaomwezesha kufahamu njia za kuingia na kutokea pale pale inapoelekea kuwepo kwa mizengo yoyote, alisema amezungumza na kocha Zahera na wachezaji ambao Wamemhakikishia kupambana kupata ushindi kesho kutwa. Kwa upande wake beki wa Dar es Salaam Young Africans Ali Mtoni Sonso alisema kocha wetu Zahera anatutayarisha vema kwa kutupa mazoezi ambayo yatatuwezesha kuibuka na ushindi katika mchezo wa Jumamosi. Je, mbinu ambazo watazitumia Township Rollers kwa kuweka burudani mbalimbali pamoja na pombe uwanjani zitaweza kuwahamasisha mashabiki na Township Rollers kuweza kuichapa Dar es Salaam Young Africans na kuiondoa katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika? Basi tusubiri hapo siku ya Jumamosi tuweze kuona nini kitatokea huko Gaborone katika uwanja wa Taifa huko Botswana. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.